Sofa hamna, TV hamna. Vipi rafiki yangu, imekuwaje?
Hivi mimi nina mikosi gani?
Pole sana rafiki yangu.
Nina mikosi gani mimi?
Pole pole sana rafiki yangu. Pole sana rafiki yangu.
Watu wa benki wamekuja wamehamisha kila kitu ndani. Sofa wamehamisha, TV yaani kila kitu wamechukua kwa sababu ya deni. Kila nikijitahidi kuambia wanivumilie, wameshindwa kunivumilia. Wamesema kwamba muda umefika, nimechelewa kulipa deni lao. Halafu leo nakuja napokea barua kuachisha kazi. Maskini nitaishije?
Pole sana rafiki yangu.
Ah!
Pole sana.
Rafiki yangu, najikuta kama nimepatwa na msiba mkubwa mno.
Hapana rafiki yangu. Watu tunaishi kwa changamoto kama hizo. Kuna watu wameishi kwenye changamoto kama hizo.
Sasa kama ni kwa hali, kuna sababu gani mimi kuendelea kuishi duniani?
Kikubwa kuwa na Hapana, una nafasi kubwa sana ya kuishi rafiki yangu.
Sasa si ni bora tu afadhali hata kama sumu ninywe.
Mimi nitakupigania rafiki yangu, nitajaribu kuongea na bosi, tutayamaliza haya rafiki yangu. Usikoje.
Kila siku mikosi mimi tu, kila siku ni mimi tu mikosi.
Usifikirie, ufikiria na binti yetu ambayo yupo. Fikiria na hilo pia. Utaondoka yeye naye kama yuko bahati mbaya mama yake naye hayupo. Kwa hiyo utaondoka nayo, utamwacha kwenye mazingira gani? Pole sana rafiki yangu. Unajua unapitia wakati mgumu sana. Pole sana rafiki yangu.
Okay, rafiki.
Naam.
Najua umejitahidi sana kunijenga na kufanya maneno yako niwe na faraja.
Ndio.
Lakini uchungu nilionao sasa hivi, maumivu yake hayawezi kupoa hata kwa sindano ya ganzi. Sijui maumivu haya yatapona kwa nini.
Rafiki yangu, nikwambie kitu kimoja kwamba hii dunia wengi sana wamepitia changamoto. Sio mimi, sio wewe, na kuna wengine ambao wamepitia changamoto kama hizo na zaidi ya hizo. Kikubwa rafiki yangu, kikubwa kuwa na subira. Kuwa na moyo wa uvumilivu. Wewe ni mwanaume, pambana rafiki yangu. Jione kawaida kabisa, yani futa kumbukumbu zako. Kuna watu waliishia hapo na wakaanzia hapo wakaendelea na wakapata maisha vizuri rafiki yangu.
Lakini rafiki yangu, kuna kitu nimefikiria.
Naam.
Huyu bosi kuniachisha kazi sio bure. Huyu bosi ndio mpaka imepelekea ya mimi mke wangu kuchukua maamuzi magumu mpaka kumuua. Hiyo siku narudi kazini nakuta mke wangu anachati. Nikiangalia ile namba anoitumia ni namba ya bosi wangu kwa sababu naijua.
Pole sana rafiki yangu.
Ikapelekea mimi kuwa na hasira mpaka nikamshika mke wangu nikamgongesha kwenye ukuta alivyoanguka chini. Nafikiri kapoteza fahamu mpaka kafariki moja kwa moja.
Pole sana.
Lakini najua haya yote ni kwa sababu ya bosi.
Pole sana rafiki yangu. Pole sana. Tufanye tu yaliyopita si ndio kakaangu. Piga moyo konde, changamoto tumeumbiwa binadamu. Sisi binadamu tumeumbiwa vitu vitatu. Kuna kukosea, kusahau na kusamehe. Kwa hiyo inapotokea changamoto kama hizi rafiki yangu, kwa hiyo unatakiwa ufahamu kwamba wewe ni nani mwanaume. Pia ufahamu kwamba unaweza, jaribu kupambania nafasi hiyo, kwamba unaweza, jitahidi. Kabiliana na kila kitu, jambo ambalo limekukuta rafiki yangu. Hata mimi pia nakuonea huruma kwa ile lililokukuta. Pole sana.
Asante rafiki yangu.
Ndio.
Nashukuru. Nashukuru kwa kunipa matumaini ya kwamba nisikate tamaa.
Pambana sana rafiki yangu. Pambana.
Ila
Mimi nitakuwa Hapana, hapana.
nategemea kulipiza kisasi.
Mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe kukusaidia. Tutakaa chini. Wewe una elimu kubwa, una elimu ya kutosha. Kampuni zipo zingine. Tutajaribu kupambania maombi, tutatafuta maombi sehemu. Tutakupambania si wengine. Kuna kwa mfano Madam Rita yule naye kaumia sana na hili pia. Tutakaa chini basi tutakusaidia.
Asante sana rafiki yangu.
Asa.
Nashukuru na
Samahani, nisaidie maji ya kunywa kidogo.
Okay. Subi. Hebu fanya mpango ulete maji ya kunywa.
Pole sana, unapitia changamoto sana. Mwanetu kakua. Amekuwa kidogo Kweli.
Kwa kweli, kwa kweli.
Asante sana rafiki yangu.
Sasa nisubiri kidogo mara moja.
Ndio.
Yes.